Afasihrun hadha am antum la tubsirun. Je, duniani kila mlichoambiwa, kila muujiza mlionyeshwa, mlisema uchawi. Sasa na huu ni moto. Je, afasihrun hadha, huu ni uchawi? Tuseme hapa mmefanyiwa mazingaumbwe kiini macho, au ni moto kweli huu? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Sasa ule moto mlioambiwa ni huu, islauha, leo mmehukumiwa muingie humu, ingieni humu, humu mtaingia. Fasbiru au la tasbiru, mkivumilia au msivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo munalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Unaambiwa islauha lyauma fasbiru au la tasbiru, ngieni motoni mukomae kiume au mlie. Fasbiru manake kama mna uwezo wa kuingia mvumilie kitakachowakuta humo. Wako wengine majasiri wanaweza kuvumilia machungu ya adhabu, makomando, umefahamiana eh? Sasa kama mtavumilia sawa, lakini humu mtakwenda. Au la tasbiru, au msivumilie, mpige kelele, muomboleze, mlalamike, whatever the case may be, vyovyote itakavyokuwa, lakini humu mtaingia. Sasa kwa kitu kama hichi mtu kwa hiari yake hendi, waambiwe ingia motoni na moto unauona, hendi. Kwa hiyo ni kukamatwa akarembewa au kuburuzwa mpaka akatupwa huko. Garambe zitakuwepo, watu watasema mpaka uongo huko kujitetea. Allah anasema wa yauma yaqulu lilladhina ashraku, siku Allah atakaposema kuwaambia wale walioshirikisha wakaabudia vyengine visivyokuwa Mungu, wana masanamu yao, wanasema hii ndo miungu yetu, wameelekezwa kwa Mungu wa kweli wakamkataa. Sasa siku ya maamuzi, siku ya Kiyama, walioshirikisha wataambiwa aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wale washirika wenu mliowafananisha na Allah, mkasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Leo wako wapi wale waungu ambao maisha yenu ya duniani yote mliwaabudia wao, mkawaomba wao, leo wako wapi? Qalu, watasema washirikina, japokuwa waliabudu masanamu na waliunda jeshi kupigana na aliyoambia masanamu hayafai, mpaka wakafa kwa kuenzi miungu yao. Siku hiyo watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, na wallahi wataapa, na huyo Allah ndo yuko wako mbele yake, wanamuapia kwa jina lake. Huyo anayewaambia mulinishirikisha, wanamtaja kwa jina lake. Watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunakuapia kwa jina lako Allah, Mola wetu mlezi, sisi hatukuwa washirikina kabisa kabisa. Allah anasema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia wanavyojisuta wenyewe, wanajikadhibisha wenyewe. Wadalla anhum ma kanu yazumun, yale waliodai duniani ni miungu, siku hiyo itakuwa yamewapotea, hawapo miungu wao. Kwa hiyo ni siku ngumu, na kwa ugumu wake mtu hawezi kukataa jambo alilopangiwa lolote lile. Hakukubali kwa hiari, atalifanya kwa nguvu. Kwa hiyo hizo ndo kazi ngumu katika kazi watakazofanyishwa. Amilatun nasiba, yani daibatul amali, watafanya amali ya kuendelea, kazi za kuendelea. Fiha, kwenye siku hiyo. Yutibuha, kazi hizo zitawachosha, watachoka kwa hizo kazi, lakini hakuna kuchoka. Wewe hata ukichoka utafanya tu. Wayushqiha, na zitakuwa ni ngumu kwao, zitawapa mashaka.
Finari, katika moto. Kwa hiyo wafasiri wanasema hao ni makafiri, yutabuna wa yushqauna, watachoshwa na watafanyishwa hizo kazi ngumu, bisababi jarri salasili wal aghlali, kwa sababu ya kuburuzwa kwa minyororo na makongwa. Wa khawdhihim fi nnari, na kule kukaa kwao au kuishi kwao motoni. Khawdha libili, watakuwa wanahangaika uhangaikaji wa ngamia, fil hauli fil wahli, kama anavyohangaika ngamia kwenye mazingira magumu, labda ya joto, njaa, kiu. Wasuudu walhubut, na ngamia pia hupata tabu sana, hasa akiwa na njaa, anasafiri masafa marefu, hajala hajanywa, halafu akapanda milima na huku kabeba mizigo, akashusha milima, anaenda na safari yake. Fitalaliha wa darakatiha, anasumbuka katika darakati za motoni na kupanda sehemu za juu. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye aya nyingine, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun, ile siku ambayo makafiri makongwa yatakapokuwa shingoni mwao na minyororo wanaburuzwa. Kongwa ni ringi ya chuma anavalishwa mtu shingoni hapa, na hiyo salasil ni chains ambazo zitakuwa zinaunganisha kati ya kongwa na kongwa. Una kama rings anavalishwa mtu mkononi hapa, halafu inaunganishwa ringi ya huku na ya huku na kipande cha mnyororo, na miguuni hivyo hivyo, kama vile mnavyoonyeshwa picha za watumwa wa zamani. Anaondoshwa kwenye soko moja, anapelekwa kwenye soko jingine, anatiwa pingu kwa sababu asije akatoroka au akaleta usumbufu. Kwa hiyo na mtu anapelekwa motoni, lakini kafungwa. Kuna rings kwenye miguu yake miwili zimeunganishwa na mnyororo, mguu wa kulia na wa kushoto. Na kuna rings kwenye mikono yake miwili zimeunganishwa na mnyororo, kipande cha mnyororo kutoka mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto. Na kuna mnyororo uliounganisha kutoka hizi rings za mikononi na rings ya miguuni. Na kutoka kwenye mikono kuna mnyororo uliounganisha rings za mikononi, na kwenye shingo hapa kuna ring imeunganishwa na mnyororo. Haya, na ujanja gani? Atafanya fujo gani? Haendi kwa hiari, yushabun, wanaburuzwa kwa nguvu. Na wafanyakazi wa Allah hawachoki, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ni malaika ambao hawamuasi Allah kwenye anachowaamrisha, na wakiamrishwa jambo hawafanyi nusu wakasema imetosha, tumechoka. Wanafanya kamili kila wanaloamrishwa malaika. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Fil hamimi thumma fi nari yusjarun, watakuwa wako baina ya hamim na jahim. Fil hamimi, wakihitaji kinywaji, wakilalamika kiu, wanapewa maji yaliyochemka sana ya moto. Hamim ni maji ya moto mno. Kunywa, akikaribisha tu hicho chombo cha hayo maji usoni, ngozi inababuka kabla hajanywa. Na kwa sababu kasalitishiwa kiu, hiyo kiu alionayo anaiona kubwa, itadogosha joto la haya maji, atalazimika anywe hivyo hivyo. Akinywa tumboni anatokota. Yaghli fil butuni kaghali lhamim, yanatokota maji tumboni kama vile unavyochemsha maji ya kupikia ugali, unavyoona yakishapata moto yakazidi 100 degrees centigrade, angalia yanavyochemka. Basi tumboni yanaenda hivyo maji, aliyekunywa anayasikia yanachemka tumboni. Sasa si kazi ya kitoto hiyo, na sio kwamba ya saa moja au masaa mawili ikawa basi, ndo maisha yenyewe, ndo maisha yake yenyewe atakayoishi hivyo, yote ambayo hayana mwisho. Hapa kapewa vijisiku vyake vichache, miaka 50, Akaona kapata, kaiharibu yote. Huko hakuna mwisho tena, mauti hakuna na siku haziishi. Hayo ndo maisha yenyewe. Wa hadha jazau takabburihim, haya yatakayowakuta ndiyo malipo ya kibri chao, fi dunia, walichokuwa nacho duniani. Ana ibadati llahi, walikuwa na kibri kilichowapa wasimwabudu Allah, hawakumtambua Muumba, wakajifanya wako huru, hawataki kuwa watumwa, wakajikomboa kutokana na utumwa wa Mola wao, hawakutaka kumtambua. Malipo ya kibri chao yatawakuta mambo magumu kama hayo. Wanhimakihim fi ladhati wa shahawati, haya ni malipo ya kule kuzama na kutopea kwao kwenye ladha na starehe, matamanio, raha za dunia. Yeye kaona kaletwa hapa starehe ya enjoy. Kwa hiyo muda wote aliyokuwepo hapa yeye alikuwa kwenye enjoyment. Sasa akishamaliza enjoyment, anakokwenda kutakuwa kuna fujo tupu. Kaziandaa mwenyewe, hakuonewa. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, watu walioishi duniani kwa kufanya jarima, makosa, yani wamefanya sio aliyotaka Mola wao aliyewaleta. Matokeo ya jarima, fi adhabi jahannama khalidun, wataishi katika adhabu za moto wa jahannam milele. La yufattaru anhum, hawatakuwa na vipindi vya likizo au mapumziko. Wakishaingia humo ni kazi ya adhabu kwenda mbele. Wahum fihi mublisun, na wakishaingia humo watakata tamaa ya kutoka, watahakikisha humu hamna kutoka tena. Hata ukiambiwa una miaka 90 au kifungo cha maisha jela, hushtuki, unajua kuna misamaha, kuna mabadiliko ya maraisi, mara kaja mbabe, mara anakuja mwenye huruma, utakuwa una matumaini tu ya kutoka ndio duniani. Lakini utakayoyaona akhera baada ya hukumu, utatamauka na kusamehewa na kutoka katika adhabu. Allah anasema wama dhalamnahum, kukutana hawa viumbe na mashaka hayo hatukuwadhulumu, walakin kanu humu dhalimun, lakini hawa watu wenyewe walikuwa ni madhalim. Waliambiwa, walibembelezwa, walishauriwa, walinasihiwa, hawapendi nasaha. Wanadau, adhabu ikishakuwa kubwa, watu wa motoni watasema, wataomba, ya Malik, ewe Malik. Malik ndo bosi wa motoni, Ridwani ndo bosi wa peponi, mkuu wa kule motoni anaitwa Malik. Kwa hiyo watu wa motoni adhabu zikishawachosha, muda umekuwa mrefu, zinazidishwa kila siku. Maana Allah asema fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile mlichokuwa mnapinga duniani, humu hamuzidishiwi kitu isipokuwa adhabu tu ndo itakuwa inazidi. Maana adhabu ikawa ndo hiyo hiyo haizidi, utaizoea. Na lengo sio uizoee adhabu, lengo wewe uadhibiwe, maisha yako yote yawe ni adhabu. Kwa hiyo adhabu itakuwa inazidi, muda unaenda na kila siku unazidishiwa adhabu. Wanadau, watu wa motoni watasema kwa sauti kubwa, ya Maliku, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, muombe Mola wako atuue bora. Wewe nani kakwambia kuna kufa huko? Si uliambiwa kuna maisha ya milele? Kama mazuri unayatayarisha mwenyewe na kama mabaya unayatayarisha mwenyewe. Anaadhibiwa mtu mpaka anaomba kufa. Ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, bora Mola wako atuue tufe. Ni kama ile ya laitani kuntu turaba, laiti bora kule kufa kungekuwa ndo moja kwa moja nisingefufuliwa tena nikabaki kwenye udongo. Lakini sio lengo, uliambiwa utafufuliwa na utalipwa yote, ukapinga ukabisha. Anaenda kuomba kufa mtu kwa hala ambako kifo hakipo tena.
Liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun, aliyeombwa atasema nyinyi humu ndo mwahala mwenu mwa kukaa, hamtakiwi kuomba jengine. Kwa hivyo hivi ni vitu vitakavyokuwa vya kudumu, na haya yatakuwa kwa mtu ni mashaka, hawezi kuyazoea mashaka kama haya. Lakini Allah anasema kwa lugha ya ufupi, tasla naran hamia, zitaingia kwenye moto mkali. Mfahamiana? Tasla naran hamia, nyuso hizo zitaingia, amilatu nasiba tasla naran hamia, zitafanyishwa kazi ngumu. Kazi ngumu ni zile adhabu mbalimbali. Moto ni adhabu, lakini ndani ya huo moto mna adhabu nyingine mbalimbali. Hizo ndo kazi zenyewe. Tasla naran hamia, wataingizwa watu wenye nyuso hizo kwenye moto mkali mno. Tadkhulu naran musaara shadidatul harri, zitaingizwa nyuso hizo kwenye moto uliokolezwa mno, yani umechochewa. Shadidatul harri, tena joto lake, temperature yake ni ya hali ya juu, sio 100 degrees centigrade. Yale maji ya kupikia ugali yale utayaona kama unaweza kunywa kuliko hayo maji atakayokunywa mtu huko. Qala Ibn Abbas, na amesema mwana wa chuoni mtaalamu wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas, qad hamiyat, yamechemshwa yakachemka. Qad hamiyat, yamechemshwa huo moto, qad hamiyat, umekolezwa ukakolea, mkali mno. Fahiya tataladha ala a'dai llahi, kwa hiyo moto huu utakuwa unawaunguza maadui wa Allah. Tusqa min ainin aniyatin, tusqa hizo nyuso, ujuhun, tusqa zitanyweshwa, bimaana wenye hizo nyuso watanyweshwa huko motoni, min ainin aniyatin, kinywaji kinachotoka kwenye mto wa maji yaliyochemka mno. Peponi kuna mito na motoni pia kuna mito. Tusqa, watanyweshwa au zitanyweshwa nyuso hizo, min ainin aniyatin, kinywaji kinachotoka kwenye mto, maji yake yamechemka mno, ya moto mno. Tusqa min ainin mutanahiyati lharara, watanyeshwa maji yanayotoka kwenye chemchemu ambayo umoto wa maji yake umepitiliza kiwango, umoto wake ni wa kiwango cha juu kabisa. Wasala harruha wa ghilyanuha darajatan nihaya, joto lililotumika kuyachemsha maji hayo na kule kutokota kwake au kuchemka kwake kumefikia kiwango cha mwisho, darajatan nihaya, yani boiling point ya maji hapa duniani ni 100 degrees centigrade. Sasa unaweza ukachemsha zaidi ya 100 mpaka 500 mpaka 1000. Sasa hapo utakapoona hapa tena basi ndo ya mwisho hii katika boiling, hapo ndo watakapokuwa wamechemshiwa maji yao na wakanywa. Umefahamiana? Haya. Laisa lahum taamun. Chengine baada ya kunywa kinywaji, kuna watu huhitaji msosi. Hawa ni viumbe wanaishi, lakini maisha yao Allah anasema laisa lahum taamun, hawa watu wakorofi huko kwenye maisha yao ya milele hawatakuwa na chakula kingine illa min dhari'in, isipokuwa ni chakula kimoja cha dharia. Laisa li ahli nari taamun, hapatokuwa na chakula kwa watu wa motoni illa dharia, isipokuwa dharia.
Wa huwa nabatun, na dharia ni mmea au mti. Dhu shaukin, matunda yake yana miba. Tusamihi Quraishun ashabraqu, Makureishi wanaita hapa duniani ashabraq, dharia. Wa huwa akhbathu taamin, hiki ni chakula kibaya mno, hiki ni chakula kibaya chao katika vyakula vibaya. Wa abshahu, na kisichopendeza hata kidogo. Wa huwa sumun, tena hiyo dharia hapa duniani matunda yake ni sumu. Sumu katil, inaua kabisa. Kama ukisikia watu wanachinja mamba, lakini nyongo ya mamba ni sumu mbaya kali, ukiitumbukiza kwenye kisima utaua maelfu ya watu, haishi mara moja. Lakini ni mnyama hai na watu wanatumia nyama yake kama kitoweo. Umefahamiana eh? Kwa hiyo na matunda au miti, iko miti mingine ni mibaya, ni sumu. Mifano ipo hapa hapa duniani. Kwa hiyo hayo matunda yanayoitwa shabrak yapo, ni matunda yana miba, mfano wa doriani unavyoliona vile nje, miba yake yana miba, halafu ni sumu, harufu yake si nzuri, haipendezi. Qala Qatadatun, Qatada mwana wa chuoni pia ni katika watafsiri, amesema huwa sharru taami wa abshahu wa akhbathahu, chakula hiki ni chakula kibaya mno, halafu chakula kikhabithi kupita kiasi, hakipendezi hata kidogo. Dhakara taala huna, kitu kimoja cha kuzingatia, anasema shekhe, dhakara taala huna, hapa kwenye aya hii tunayosoma Allah ametaja anna taamahum dharia, ametaja hapa chakula cha watu wa motoni ni dharia. Simeiona hiyo aya inasema laisa lahum taamun illa min dharia, watu hawa wa motoni hawana chakula chengine isipokuwa dharia. Lakini kuna aya nyingine Allah amesema wala taamun illa min ghislin, hakuna chakula kingine motoni isipokuwa ghislin. Dharia na ghislin ni vitu viwili tofauti. Aya nyingine Allah amesema inna shajarata zaqumi taamul athim kalmuhli yaghli fil butuni kaghali lhamim. Kuna mti motoni unaitwa zaqum, ni chakula watakachokula watu ambao duniani kwao waliishi maisha ya kutenda dhambi tu. Taamul athimi, chakula cha mtenda dhambi, zaqum. Kalmuhli yaghli fil butuni, akishakula mtu hiyo zakumi akanywa na hicho atakachokunywa, zakumi itakuwa inachemka katika tumbo lake kama inavyochemka shaba iliyoyayushwa kwenye furnace. Wahandisi wanataka kutengeneza chombo fulani cha shaba, lakini shaba ile ambayo ni ngumu, ni madini ngumu, huingizwa kwenye furnace ikayayushwa mpaka ikawa uji, halafu uji ule ukamiminwa kwenye kalibu, chombo ambacho kinatakiwa kitoe shepu ya hicho kinachotengenezwa. Kama injini ya gari, si unaona vile ilivyo, linatengenezwa kopo ndo kalibu lenye ile sura ya nje, halafu watu wanachemsha chuma mpaka kinakuwa uji, maji rojo kabisa, linamiminwa kwenye kalibu, likipoa pale ndo linakuja na ile shape unayoiona. Sasa mtu anakula chakula kwa mintarafu ya kuondoa njaa, kasalitishiwa njaa mpaka analazimika kula kitu chochote, maana njaa alionayo ni kubwa, anaona azimue makali ya njaa kwa kula vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Hana chengine zaidi ya hicho, atakula kwa sababu ya njaa kubwa. Na akisema avumilie, atavumilia mpaka basi haivumiliki njaa. Atavumilia kiu mpaka sema kiu haivumiliki, atakunywa maji ya moto.
Sasa hapa Allah amesema laisa lahum taamun illa min dharii, kumaanisha watu hawa wa motoni chakula chao ni dharii peke yake. Waqala fil haqa, kwenye suratul Haqa Allah amesema wala taamun illa min ghislin, motoni hawatopata chakula zaidi ya ghislin. Sasa kasahau, kaghafilika, mbona maneno yake yanajigonga gonga? Hayajigongi gongi, wala hajaghafilika, wala hapotelewi na maneno. Wala tanafa wala tunafi au wala tunafi bainahuma au wala tanafa bainahuma, hakuna kupingana baina ya hayo maneno kwamba za kumi, tarii, ghislini na majina mengine.